Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna gumu lolote
Usilo.
Usilo liweza?
Asante Bwana kwa wema wako. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya sifa. Nataka nisikie sauti yako kama Mungu anavyotamani kusikia sauti yako jioni ya leo. Kuna saa Mungu anatamani kusikia sauti yako. Kuna saa Mungu anatamani kusikia vile ambavyo unasema. Kuna vitu Mungu anavimisi kwako. Hebu jaribu kuzungumza naye maneno machache. Mwambie Mungu asante kwa sababu unastahili sifa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mpe dhabihu ya midomo yako, ukijua kwamba wako ambao wanatamani angalau hata kusema neno moja tu, lakini hawawezi. Ungeajua hayo, ni heri ungeatenda haya ambayo Roho Mtakatifu anakuambia jioni ya leo. Ora baba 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 sakando robo mantara baba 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 nara bobo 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 yeketeri bobo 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 rika bayando rika sakando robobo rika yando bobo koria masaka shandara bokoria masanda shikatara bobo shikara bobo. Asante Yesu, asante Bwana, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante Bwana, asante kwa kuwa wewe ni mwema Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Thank you, Lord. Asante Yesu. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwabudu Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwabudu Muumba. Mbinguni, mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba. Mbinguni, mbinguni kuna wenye uhai, oh, wanaomwimbia Wakipunga mikono yao juu, wastahili wewe kupokea. Wakitupa taji zao wanasema wastahili wewe, wanakuabudu wote, wastahili wewe Bwana. Oh, wastahili wewe kupokea utukufu, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Tunainama, tunainuka, tunaimba wastahili. Hey. Wakisema, wakisema, wakisema wewe, wakisema Bwana pokea utukufu. Wakati Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, akaambiwa na malaika, ni nani atakayeweza kukifungua kile kitabu na mihuri yake? Sauti ikasikika, hakuna aliyeweza kukifungua kile kitabu. Yohane alilia sana, alilia. Ndipo yule malaika akampiga bega akamwambia, usiogope, maana yuko Simba wa kabila la Yuda, yeye aliyechinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha kwa damu yake. Yeye atakifungua hicho kitabu pamoja na mihuri yake. Ndipo akamwona Yesu mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa, akakifungua kile kitabu. Ndipo lile jeshi la mbinguni likaimba wimbo huu, likasema, wastahili wewe Bwana, wastahili kukifungua kitabu hicho. Na sisi Bwana tunasema unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Inawezekana kile kitabu ni matatizo yako, ni shida zako. Inawezekana kile kitabu ni matatizo unayopitia jioni ya leo. Hakuna aliyeweza kukisoma, hakuna aliyeweza kufanya lolote, hakuna aliyeweza kupita kwenye matatizo uliyokuwa nayo. Jioni ya leo nakuambia usiogope, yuko mwanakondoo aliyechinjwa pale msalabani, aweza kukifungua hicho kitabu na kuyajua matatizo yako na kukutoa katika hiyo shida. Raboshakataramayando matarababasikatarabababa rikababayando matarabababa sheteribababa rikosayandarabobobobobo.
Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wakisema wastahili wewe Bwana, oh, hili wewe. Yes, stahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Kaa rohoni. Wakati mmoja mfalme alikosa usingizi, akasema nileteni vitabu. Akapekua, akasoma habari ya Mordekai ambaye alitenda wema zamani. Akauliza, je, huyu mtu aliyemwokoa mfalme katika hali ya mapinduzi alifanyiwa kitu gani? Ndipo wasimamizi wake akamwambia hakutendewa chochote. Ina maana Mordekai alisahaulika. Inawezekana jioni ya leo umesahaulika. Inawezekana tatizo lako limesahaulika jioni ya leo. Leo yupo mwanaume Yesu Kristo aliye hai, anaweza kufungua kitabu chako, anaweza kuiangalia matatizo yako, anaweza kukuponya magonjwa yako leo. Ndipo akaitishwa akasema, akamwita Hamani akamwambia, atendewe nini yule mtu ambaye mfalme apenda ampenda? Mandaraboyenderi baba yanteri basayando rika baba yando shandara baba. Hamani akafikiri kwamba ni yeye, akasema apewe farasi ambaye mfalme apenda kumpanda na avishwe mavazi ya kifalme, alafu apitishwe barabara kuu, mbiu ipigwe iseme huyu ndiyo mtu ambaye mfalme ampenda. Ndipo mfalme akamwambia, kama ulivyosema lisipungue neno, kamfanyie hivyo hivyo Mordekai yule Myahudi. Nataka nikuambie jioni ya leo, tatizo lako linaenda kushughulikiwa. Endelea kuwa rohoni. Rabo shakatarabayando. Bwana wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili wa. Kama una sababu ya kukaa, unaweza ukasimama ukainua mikono yako juu. Rabo shataramayando. Nilishakuambia usiwe na mazoea mbele za Mungu. Tunaenda kwa ufunuo, ujue ni kitu gani Mungu anataka jioni ya leo. Unaweza ushangaa ibada inaisha hivi hivi. Rabo mantara baba yando maseketeri bayando. Kalvari kuna wenye uhai wako tunaomwimbia Muumba. Kalvari kuna wenye uhai wako Tunaomwimbia Muumba. Kalvari, Kalvari, kuna wenye uhai wako tunaomwimbia Muumba. Kalvari, Kalvari, kuna wenye uhai wako tunaomwimbia Muumba, atukisema wastahili. Mimi na moyo wako mbele za Bwana, tukisema wewe, tunaimba wastahili, rabo shatarabayaka kupokea tunasema, paza sauti yako tumwambie wastahili wewe. Wewe wastahili wewe Bwana, hey, utukufu wewe wastahili, wastahili. Ora ba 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 ba. Shandara bo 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 bo. Rika ba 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 ba. Rika ba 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 ba. Hey, Bwana kupokea Riba ba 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 yando. Rika yando robo. Shikiri ba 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 ba. Rika ba yando robo bo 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 bo. Shikara bo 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 bo. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote usiloliweza? Tazama, tazama. Oh! Mungu wa Je, kuna lolote gumu lolote usiloliweza? Oh, tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote usiloliweza?
Aje kuna neno, kuna neno, kuna neno silo liweza. Hakuna neno je, neno lolote usilo. Yes. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza akasitisha kila kitu kwa ajili ya mtu mmoja tu. Roho Mtakatifu anaweza akasitisha kila kitu kwa ajili ya mtu mmoja tu. Roho Mtakatifu anaweza akavunja utaratibu wa ibada kwa sababu ya mtu mmoja tu. Ni bora mtu huyo awe ni wewe, maana ibada inaenda kuisha. Sina ambacho naweza kuongeza jioni ya leo. Rikabo shatarama yando. Holy Spirit, Holy Spirit, wewe ndiye mwenye kanisa. Mandaraboyende, mandarababababa, shandarabobo. Kuna mtu anasikia moto unawaka kwenye kiuno, kwenye uti wa mgongo kwa nyuma kidogo chini pale, anasikia kama moto unawaka. Ripo ndarabayando yeketeri baba shandaraboyende shataraboyeketeri mayando ikabababa yakoteri masayanda. Oh. Endelea kumwabudu Bwana. Rikayandorobo sikandarabo kuria mosaya yenderiba yakoteri masakandorobo kuria. Wewe ni Bwana Mungu wote wewe je, kuna neno je lolote usilo. Hakuna Bwana usiloweza, yote yanawezekana kwako Bwana. Shakatarabo, kuna neno usiloweza.
Hakuna neno gumu usilo, hakuna neno gumu usilo katika kutuponya usilo, hakuna neno gumu usilo, ni neno gani gumu? Amen. Amen. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Ukiwa kwenye uwepo wa watu, tunaenda kumalizia maombi yetu. Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 1 na kuendelea. Hili ni neno la kiufunuo, si ujumbe ambao niliuandaa, ila ni Roho Mtakatifu amenifunulia. Nitasoma alafu tutaendelea na maombi, tunamaliza ibada kwa siku ya leo. Anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani yake na nyuma kimetiwa mihuri 7. Nikaona malaika wenye nguvu akihubiri sauti kuu akisema, ni nani astahilie? Waimbaji mnaenda wapi? Ombea hapo hapo. Ni nani astahilie kukifungua kile kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa kuwa hakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Kuna wakati unaweza ukapita, hakuna mtu anayeweza kuangalia matatizo yako. We binti, sio wakati wa kuangalia kucha, sio wakati wa kuangalia.